Wakati akitimiza miaka 60 tangu alipozaliwa. Katika miaka 9 ambaye amekuwa rais na amri jeshi mkuu, uongozi wa Rais Uhuru ambaye ni rais wa nne wa nchi yetu ya Kenya na ambaye ni mwanawe rais mwanzilishi Jomo Kenyatta umewekwa kwenye mizani na wananchi, wapinzani wake pamoja na wadau wa kimataifa. Waris Kimathi anapiga kurunzi historia ya kisiasa ya Kenyatta ambaye ataondoka ofisini mwezi Agosti mwaka ujao.
Tarehe 22 Septemba mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alihutubia kongamano la 76 la Umoja wa Mataifa lililokutana jijini New York, Marekani. Pamoja na mambo mengine, Rais Kenyatta aliibua masuala muhimu kwa viongozi wa ulimwengu, ikiwemo masuala ya kukumbana na mabadiliko ya tabia nchi na ukuzaji wa kawi isiyodhuru mazingira, suala la kufufua uchumi kutokana na janga la korona na uwiano wa mataifa katika lingo za kibiashara na amani. Hii leo Rais Kenyatta anasherehekea siku yake ya kuzaliwa wakati akitimiza miaka 60 tangu alipozaliwa. Katika miaka 9 ambaye amekuwa rais na amiri jeshi mkuu, uongozi wa rais huyo wa nne na ambaye ni mwanawe rais mwanzilishi Jomo Kenyatta umewekwa kwenye mizani na wananchi, wapinzani wake pamoja na wadau wa kimataifa. Wakati amebakisha chini ya mwaka mmoja kabla ya kukamilisha muhula wake wa pili na kustaafu kutoka kwa uongozi wa nchi, safari ya Kenyatta ya kisiasa imekumbwa na pandashuka nyingi, ikiwemo kesi dhidi yake katika mahakama ya kimataifa iliyofuatia ghasia zilizozuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007. Alizaliwa Uhuru Muigai Kenyatta mwaka wa 1961 na babake Rais Jomo Kenyatta na mamake Ngina Kenyatta. Kenyatta alijitosa katika siasa mwaka wa 2001 pale alipoteuliwa na chama tawala cha KANU kama mbunge na baadaye kuwa waziri wa wizara ya serikali za mitaa. Wakati Rais Moi alipofikia kustaafu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 kufanyika, alimpendekeza Uhuru Kenyatta kumrithi kama rais, licha ya kuwa Uhuru hakuwa na tajriba kubwa ya kisiasa wakati huo na hakuwa amechaguliwa na wananchi kwa wadhifa wowote wa kisiasa kufikia wakati huo. Wakati uchaguzi huo ulipofanyika mwezi Disemba, Uhuru alijitosa debeni kwa tiketi ya chama cha KANU, lakini akashindwa na Mwai Kibaki aliyewania kupitia chama cha National Rainbow Coalition NARC. Aliposhindwa katika kura hiyo iliyobadilisha chama tawala kwa mara ya kwanza tangu Kenya kuwa taifa huru, Kenyatta aliingia bungeni kama kiongozi rasmi wa upinzani dhidi ya serikali ya kwanza ya Rais Emilio Mwai Kibaki. Katika uchaguzi mkuu uliofuata mwaka 2007, Uhuru alibadilisha wimbo wake na badala yake kuwania urais tena, akaamua kuliunga mkono azimio la pili la urais la Kibaki. Katika kampeni za uchaguzi huo uliogubikwa na matamshi ya chuki na ushindani mkali kati ya wapinzani wakuu Mwai Kibaki wa PNU na Raila Odinga wa ODM, Uhuru Kenyatta alitembea kote nchini kumpigia debe mgombea wake Mwai Kibaki, na mzozo uliposhuka baada ya matokeo ya urais kutangazwa, alikuwa katikati ya vuta ni kuvute zilizopelekea jamii ya kimataifa kuingilia ili kurejesha amani nchini. Hatimaye Uhuru Kenyatta alitajwa kati ya Wakenya 6 walioshtakiwa katika mahakama ya kimataifa kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi huo zilizosababisha vifo vya Wakenya zaidi ya 1300. Baada ya uchaguzi huo, Uhuru Kenyatta aliteuliwa tena kuwa waziri wa serikali za mitaa na Rais Kibaki, na baada ya makubaliano yaliyoizaa serikali ya nusu mkate kati ya Rais Kenyatta na Waziri Mkuu Raila Odinga, Uhuru aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa fedha mpaka mwaka 2012. Hatimaye, madai dhidi yake katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC yalidondoshwa kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha dhidi yake, licha ya kuwa viongozi wawili wa mashtaka walisafiri kutoka Hague, Uholanzi kuja nchini kutafuta ushahidi dhidi ya Kenyatta, William Ruto na washukiwa wengine wanne. Mwaka wa 2013 Kenyatta aliungana na mshukiwa mwenzake katika mahakama ya kimataifa William Ruto, na pamoja wakashinda kura ya urais chini ya tiketi ya muungano wa vyama uliojulikana kama Jubilee Coalition. Hii ikiwa mara ya mwisho rais huyo wa nne atasherehekea siku yake kuzaliwa katika ikulu ya Nairobi. Hatamu zote mbili za Rais Kenyatta zimekumbwa na changamoto nyingi, ikiwemo madai ya ufisadi katika serikali yake na kuzaliwa kwa uhasama kati yake na ndugu yake wa toka nitoke, naibu rais William Ruto. Mnamo mwezi Septemba mwaka 2016, Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali Edward Ouko ilidai kuwa bilioni 215 ilizozipokea Kenya kutoka kwa hazina ya Eurobond zilikuwa zimepotea, licha ya tangazo la serikali ya Rais Kenyatta kuwa fedha hizo zilikuwa zimetolewa kwa wizara mbalimbali. Licha ya ripoti hiyo na malalamishi kutoka kwa upinzani, vyombo vya habari na wananchi, fedha hizo hazikupatikana tena. Kisa hicho cha madai ya ufisadi hakikuwa cha kipekee kuhusishwa na serikali ya Rais Kenyatta, kwani mwaka huo huo shilingi bilioni 5 zilisemekana kutoweka kutoka kwa mifuko ya Wizara ya Afya, fedha ambazo hazikupatikana licha ya wadau wa wizara hiyo kufika mbele ya bunge kujieleza. Madeni na mikopo ya Kenya kutoka kwa mataifa ya ugeni ikiwemo Uchina yamesemekana kuongezeka zaidi katika hatamu ya Rais Kenyatta, huku miradi mikuu ya serikali hiyo kama reli ya SGR na barabara mpya ya Nairobi Expressway ikisemekana kujengwa kwa mabilioni ya mikopo kutoka Uchina, mikopo ambayo wataalamu wanahofia huenda walipa ushuru wakashindwa kulipa baada ya serikali ya Jubilee kufunga virago na kuondoka. Ingawa wengi wanaona mengi ya kusherekea kutoka kwa uongozi wa serikali ya Jubilee chini ya Rais Kenyatta, wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema ufisadi wa serikali na uhasama kati ya Rais Kenyatta na idara ya mahakama ndizo doa zinazochafua kaniki ya urais wa kiongozi huyo ambaye ndiye rais wa sasa wa Baraza la Usalama katika Umoja wa Mataifa. Heri njema ya kuzaliwa kwa rais wa nne wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.